Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Yes, my great fans, good morning, good afternoon, good lunch, and good evening. Good night. It all depends unatuwatch ukiwa maeneo gani, kwa sababu najua direct utanipaguzia lens kidogo. Najua guys, according to the way, najua mambo iko, I think maybe inaweza kuwa ni light sawa. Yeah, I know guys, kulingana na vile maneno iko na nyinyi wote mnaelewa ni kwa nini Senior Dave ameweza kukuja hapa. Ni kwa sababu kuna maneno matatu mawili matano ningetaka niweze kuupdate, kwa sababu my aim is just to update you and to make sure kila mtu anaweza kuelewa what is happening hapa hivi kwa Senior Dave TV. Yeah, so guys, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu yesterday guys, mliona tulikuwa pale kwa kanisa ya Pastor Elijah na tuliweza kuongea mambo mengi sana, tukaweza pia kumake sure DCI wetu wameweza kuelewa na akaona maana ya kukua na maana ya kutoa hiyo kitu inaitangwa kuleta Bravo waombewe kulingana na vile Mungu aliweza kunena. So guys, nikiwa hapa ni kwa sababu tuko hiyo maeneo ya kujiandaa na kujua vile Bravo ataombewa, ataombewa na njia gani, mambo itakuwa namna gani. Mimi nangu ni kukuambia tu uweka bados na ukue intact, kwa sababu kila kitu itakuwa sawa, hakuna kitu itakuwa vibaya. Na letu ni kuomba Mungu atende, kwa sababu alinena na sasa ni letu tu tuweze kugoja Mungu aweze kutenda. Yes guys, pia ni poa niweze kuupdate kama vile mliweza kusikia DCN amekuwa in charge wa Bravo. Tumekuwa tukisaidiana hivyo hivyo 1 2. Ni kuna pahali tulikuwa tumemtafutia kanyumba 1 2, na kulingana na vile tuliweza kuona mambo venye iliweza kukua, naweza nikasema ya kwamba leo ni leo, Bravo ataletwa moja kwa moja hapa, kwa sababu tumeona kanisani hataweza kufika kwa sababu pahali penye DC alikuwa ametafuta nyumba ilikuwa karibu na studio. So pastor tukaangalia tukiwa na DC tukaona kusema ni kumpeleka kanisani, we might even cause the accident. Tukaona better aletwe na gari, akawekwa hapa. DCI kuna vile ameniambia atakuja naye na atamweka kwa gari akiwa na msaidizi wake akue kwa gari, so maybe anaweza akaombewa akiwa pale na kila kitu itakuwa sawa. Then guys, pia niweza kuwaambia muendelee kuomba, muendelee kuombea marafiki zenu, muendelee kuombea maadui zenu, na ndio pia sisi wote tuweze kuomba, ndio Mungu aweze kutenda na aweze kutubadilisha sisi wote, si ndio? Yeah, so ni kusema saa hii ni wakati wa kumpigia DCI Frederick, nione kama tutaweza kumpata na maybe na hope for the best. Najua kila kitu itakuwa sawa, na tuna hope for the best, na najua Mungu atatuwezesha. Leo ni ile wakati wa kusema Mungu tenda, Mungu tunaomba tu, tumelia ya kutosha, tuonyeshe njia, kwa sababu saa hii show imesimama, hatuwezi hata tukajua kuendeleza, kwa sababu kama Bravo yuko sawa, hatujui tutaanza wapi, tutafanya nini, since tunadili na waganga, si ndio? Yeah, so my fans, naomba tu niweze kumuuliza DCI amefika wapi, na ndio tuone mambo kama itakuwa fit. Yeah, pia kuna vile nimeambia director aandae chakula, I mean, ajue kama ataitiza kwa hoteli ama atapika, kwa sababu watumishi wa Mungu lazima wakule. Pia mtaweza kuona kitu kama hiyo, si ndio? Yeah, yes. Cha tuone mambo itakuwa namna gani. Hiyo ni DCI nilikuwa ameniambia atatoka.
Yes, senior.
Yes, namna gani?
Poa sana.
Yes, umefika wapi ndugu yangu?
Hata nilikuwa nakuja kukuangalia hapa kwa studio yako, niko karibu kufika, fungua mlango ndio.
Aya, unaingia?
Nimeingia ndani, niko ndani hapa.
That's nice, that's nice man.
Sawa.
Ah, okay, sawa sawa. Nakugoja tu hapa hivi. So guys, vile nimeweza kusema ya kwamba Alikuwa amenitafuta for a while akaniambia anakuja. So saa hii tumeweza kusikia hapo jiani anakuja na kila kitu itakuwa fit man, na tuna hope for the best. Tuna hope for the best. May God make it happen. May God make it happen. Kwa sababu Mungu alisema mkiniomba basi mimi nitawapa, na tumeomba sana Mungu aweze kutusaidia, si ndio? Yeah, so guys, nawaomba tu mjue tunawapenda zaidi na tunasema mbarikiwe sana for the support, for the love and for the care man. Haikuwagi rahisi kuona mafans wakiamua kutusupport manze, kama hii wakati wa Bravo. Kuna vile niliona watu wanauliza dhabihu ya Bravo ilienda wapi. Mimi naweza nikasema guys, dhabihu ya Bravo iliisha na tulikuwa tumepata almost 100,000 tukiwa huko, ndio tukatumia kulipa bills, tukatumia kukuja kutafutia Bravo pahali pa kukaa, tukatumia kulipa nyumba ya DCI. Mambo ikakuwa namna hiyo, na hiyo pesa wakati tuliifanya, kitu ilibaki ni pesa kidogo tuliweza kuexplainia jana wakati tulikuwa tunaenda kwa Apostle Joshua. So guys, tuna hope saa hii hakuna dhabihu, sijui kama Mungu atatusaidia Bravo akuwe sawa bila dhabihu, sielewi, lakini we will see whether it will happen, si ndio? Yeah, unajua Mungu na yeye anasemanga pia ni Mungu wa kutenda mambo kila wakati. I hope mambo itakuwa sawa, lakini mimi najua kitu Apostle amesema lazima maybe itakuja kutendeka. Hata unaweza ukapata lazima hiyo dhabihu Bravo atatolewa, sijui venye itakuwa, lakini mimi sielewi, lakini mi naomba tu kila mtu akae hapo chini ajigoje na aweze kuona vile maneno itakuwa, si ndio? Yeah, kindly guys, make sure you subscribe, like, share, comment. Najua hata director amewekea kwa screen, subscribe, like, share, comment. Yeah, because wakati una subscribe guys, hakuna siku itawaifika ukose kutuwatch, si ndio? Yeah, tunangoja DC aweze kufika. Director, umetumana chakula?
Yes. Nimetumana chakula.
Watumishi wa Mungu kwanza lazima wakule, kwa sababu hatuwezi kubali waombe wakiwa njaa. Ni kweli?
Kweli kabisa.
Kikuja wakule. Although najua sijui venye itakuwa, lakini mambo itakuwa namna fiti, si ndio? Yes guys, tunangoja DC aweze kufika. Ukiangalia hapa naona kuna watu wanasema oh, wacha ombewe tuonyeshe Charles and Ibrahim mahali hapo. Huyo ni nani? Huyo ni Recho Pili. Naona ombewe awe sawa. Fatuma Kingi, Naona FF. Naitwa FF Naomi. Yes, naona mama wa hoteli. Kwani nimemwambia nipigie? Hello.
Hivi.
Hey.
Hello, huku chapo zenye zimebaki ni sita.
Ehe.
Na huyu simuelewi mimi anasema nini?
Oh, mi niletee mix ya chapo.
Wewe mix ya chapo mbili.
Alafu DC anakuranga mix ya nini? Ya dengo, chapo na habari. Umefika. Na chai, na chai na chapo.
Haya, chapo na dengu.
Sawa.
So ziko sawa sita.
Daudi bwana.
Ndugu yangu, ni aje?
Kwani uko aje?
Yes. Uko aje lakini?
Niko poa.
Yes, thank you so much.
Thank you so much.
Aha.
Eh, uko smart sana.
Yes, karibu. Nimekuwa nikitafuta aya kukuliko.
Wacha nitoe hii. Eh?
Nimekuwa nikikutafutia kitu ya kukula. Najua pia umeniambia uko njaa.
Kitu ya kukula. Bwana.
Hujakula kutoka asubuhi.
Wacha tukae chini.
Yes.
Oh, bwana director.
Halo, halo.
How are you, sir?
Siku hizi naitwa producer.
Oh, bwana producer.
Ni producer.
Oh, ume graduate.
Naitwa producer Elvis.
Okay. Okay.
Yes.
Na bado ni mtumishi.
Ni mtumishi wa Mungu. Yes, ni mtume.
Haleluya. Eh.
Yeye anatumangu anatumika.
Eh. Ni vizuri sana.
Yeye hananga mambo, bora tu atumwe anatumika.
Na ndio nilikuwa namwambia, unaona hiyo nini yenye iko ndani yake.
Yes.
Asipoitumia vizuri, hiyo kitu inaweza muua.
Ni kweli.
Unajua watu wanaonanga kama Elvis, hiyo kitu usipochukua serious inaweza kumaliza.
Yes.
So you need to be very serious and you follow instruction vile anapewa na yes.
Vile anapewa na Mungu.
So wacha hiyo kitu ikuje wewe mwenyewe, wewe amekupea information lakini ukapuuza. Yeye amefanya nini? Yeye part yake amefanya.
Ametenda.
Unaona? Ikiwa hivyo ndio atakuwa safe.
Yes.
Unaona?
Na ujue anatandikaga mtu.
Eh? Ana?
Kifika hata ni wewe utasikia umetandikwa hapa utashangaa sana.
Eh.
Ujue usimuamshe. Yes.
Okay, uko aje lakini?
Uko aje lakini?
Kwani hiyo pia pasa hawajafika?
Aya, unajua venye uliniambia, niliwapigia nikawaambia kwanza ufike, wakaniambia wacha watokange. So
Juu niliongea na wao. Kuna wageni wako pale kanisani kwa Elijah, wako wengi sana.
Yes. Pale kanisani.
So tuliona badala ya kuwasumbua hapo, juu watu waliona wanajua tunaenda huko, si ndio?
Yes.
So we want to do it here. Na wale walikuwa wanakuja kutufanya vitisho hapa, we are very ready for them.
Yes, hata Bravo angesubua sana kwenda huko.
Haiwezi sumbua. Haiwezi sumbua. Ni vile tu kusumbua watu kwa kanisa pale, unajua kuna wale bado wako pale. So niliona tukuje huku.
Okay.
Tunaweza omba huku, tuone vile maneno itakuwa. Ndio we know the next procedure.
True.
Yes.
That's great, man. Unajua
Hata nilikuwa nafikiria wamefika. Juu huyo mwanaume nimekuja na yeye.
Yes. Huyo jamaa.
Wako hapo chini, Bravo wako hapo chini na yule afisa mwingine. Wako hapo kwa gari.
Jana niliona ako wiki sana. Ako wiki sana mpaka amekonda. Huyu jamaa bana. Chini haidhuru.
Tutamsaidia.
Lazima tumsaidie.
Wacha tumsaidie. Tutafanya aje?
Najua iko change maisha. Nakwambiaga wa aim is changing the life of the people.
Na nilikwambia unaona hii mwaka yenye tuko. Hiyo ndio itakuwa ile the most achievement tutakuwa tumeachieve hii mwaka.
Wala. Hata tukirukisha sasa mwaka tunaweza sema sisi yetu tumetenda.
Si ndio?
Kazi yetu tumefanya. Mungu tupee kibarua wengine sasa.
Tumefanya.
Tuokoe wengine pia.
Juu kama huyu jamaa watu wamekuwa wakilia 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 wakilia. Unaona?
Yes.
Wacha hata na yeye akuje. Najua wajua ukienda hivyo. Hiyo saa zingine nilikuwa najiuliza, na hii swali najiuliza kila siku. Wajua tungepatana na Bravo, tumefuata wakina Elvis, Champe, Charles na Ibrahim.
Yes.
Hakuna kitu tungeongea na yeye.
Nikumaliza.
Unajua Mungu vile Mungu alimfix hapa. Hata hiyo siku hatungeenda na kamera. Lakini watu wangekaa tu hapo wawasikie Bravo anafanya nini na nini. Unaona?
Tungeonyesha sanduku tu.
Kama tungepata hakuna kuonyesha anything, tungepata hawa sisi tunarudi. So kungoja Bravo tena atume picha ama vitisho na nini? Hakuna.
Ingekuwa noma.
Unaona? Na hiyo ingekuwa siri yangu. Unajua hakuna siri ya watu wawili.
Na Mungu na yetu. Ni kweli.
Si ni kweli? But Mungu alifanya ile jambo akamfix wapi? Katikati ya hawa watu.
Ni kweli.
Unaona tumepata wawili wawili bado wako pale.
Yes.
Na wanateseka sana, wako nini? Unaona? Hata kuna mama fulani alinipigia simu, ilikuwa juzi. Aliniambia ni anti wa Ibrahim. Na nilimwambia kuje, nilimtumia location akuje. Unaona? Na hajawahi kuja. Unaona? Niambia ni anti yake sijui na nini na nini. Nikawajaribu kumuuliza maswali mingi, nikamwambia hatutaweza kuongea kwa simu kwa sababu hii kama ni wenyu hatufai kuongea wapi? Kwa simu.
Kwa simu.
We kuja. Nikamwambia kuja mahali fulani tupatane, ndio uniambie hiyo story unaniambia saa hii.
Ni kweli.
So sijui kama atakuja ama hatakuja. Unaona? Kwa sababu kuna ule mwingine mwenye alikuwa anajaribu kunitrick the other day. Vile anamjua na nini na nini na nini na nini na nini.
Kujua Bravo ama Ibrahim.
Kujua Ibrahim. But unakuta hao watu yule mwingine niliona kama sio nini. Yeye nilimwambia tu roho safi, nikamwambia wewe
Acha wazimu.
disappear. Disappear kwa sababu umejileta na utatoka na mabaya. Si alienda?
Alihepa.
No, angeepa juu mimi mwenyewe nilimwambia disappear, wewe enda. Kwa sababu ile story alikuwa ananiambia haikuwa ina make sense.
True.
Unaona?
Yes.
But I know kila kitu itakuwa sawa.
That's true.
So you know ile kitu yenye tuko hapa sisi tunataka kuona utukufu wa Mungu. Nothing else. And mostly unaona ile kitu tunaonanga kama binadamu is impossible. Kwa Mungu inakuanga possible.
Possible. Hiyo ni ukweli.
Tunaweza fanya hivyo, kama wewe wenye una lead your fans, kitu ya kwanza Imani yako wewe inafaa ikuwe juu kushinda wale, ndio wale wafuate.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hata kama imani yako iko chini, usikubali
Kushindwa.
kuwaonyesha ama hauwezi na nini.
Mhm.
Unaona? So hiyo ni ile kitu yenye unafaa kuangalia zaidi zaidi zaidi.
Mhm.
So I think kila kitu itakuwa sawa.
Mhm.
Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. So
Mhm. Naona chakula imekuja.
mpisi.
Madam, ni how much? Sawa. Haina shida. Sijui. Aha. Okay, DCI.
Yes.
Chakula iko hapa tukule. Tukiendelea.
Ishakuja.
Mm. Oh, hii ni yako.
Ah, hii ni yangu, hiyo ni yangu.
Mm. Wewe ni wewe unatakanga hivyo.
Mimi ndio mtu wa ndengu.
Mm.
Mm?
Yes. Aha, thank you so much.
Mm. Hii ni yangu.
Mhm. Yes.
Wow. So umesema huku ni kukula kukula.
Huku lazima tukule. Yes.
Eh?
Huku lazima tukule.
Huku lazima tukule.
Eh.
Siuombee chakula.
Yeah, ile kitu nilikuwa nataka kwa sababu nilikuwa nimeitisha mpaka ya Pastor Elijah.
Mm.
Unajua Pastor Elijah hakuibangia na kunywanga chai.
Mm. Mm.
I think ni kama hivyo ndo wanasemanga. Unajua kwa fasting day.
Mm.
So nilikuwa nataka tu niwapigie simu nisikie kama wako karibu, tuone kama kuna vile tunaweza fanya
Mm. Mm.
tuwapigie simu tusikie amefika wapi.
Mm.
Yes. So director, nifungie mlango, nasikia inapiga makelele sana.
Okay.
Hawa watoto wa daycare bwana.
Huyo mama anafaa ahamishe hiyo daycare hapo.
Labda tuhame. Hawezi hamisha masomo ya watoto bwana.
Eh, ni we uame. Eh?
Yes.
Uende ujenge kwako kwenye hakutakuwa na kelele.
Mm.
Mm?
Wacha nisikie nani pastor wamefika wapi?
Mm.
At least wakikuja tuombe once. Si ndio?
Tuombe once.
Yaani mimi tuombe chakula tukiwa wote.
Wewe ombea chakula tuendelee bwana.
Kama wako mbali basi. Eh.
Yes.
Yes, pastor.
Yeah.
Mjafika bado?
Oh, we are just about, tulikuwa kwa Uber. We are like 10 minutes or less.
Mm.
Tutakuwa tumefika.
Oh, sawa sawa. Mimi niko tu hapa na wagoja.
Thank you. Thank you.
Thank you so much.
Haya.
Sawa, nikiwa wako mbali kidogo, tunaweza tukaombea chakula.
Hatuwezi ngoja 10 minutes.
Yes.
Ombea chakula, hatuwezi ngoja 10 minutes.
Yes.
Mm?
Ya, asante.
Mm.
Tufunge macho na tuombe.
Mm.
Mungu, tunasema ni asanti kwa sababu ya hii siku ya leo umeweza kukatupa. Tunashukuru tena sana kwa sababu tumeona mkono wako. Mungu, tumelia sana tukiomba uweze kumwokoa huyu kijana ambaye amefanya dhambi na ndio aweze kujua kuna Mungu mbinguni. Mungu, tunaona ni kama siku ni leo ya kumwokoa. Tunaomba uweze kutupa nguvu na tuweze kumtenganisha na hao mauchawi ambayo ameweza kuwekwa. Mungu, nikiangalia hapa mbele yetu kuna chakula iko mbele yetu. Mungu, tunaomba uweze ukaibariki. Baba, tunaomba kama kuna setani anaweza akaingilia hiyo chakula iweze kutudhuru kwa mwili, aweze kuibika. Mungu, tunaomba hii chakula itupe nguvu tuweze kukabiliana na mashetani ambayo iko ndani ya Bravo. Mungu, tunaomba pia hii chakula ambayo tutaweza kuikula siku ya leo uiweze kuipa nguvu iweze kusaidia miili zetu. Baba, tunaomba hayo tukijua yale mengi unayajua. Najua utaweza kutubarikia hii chakula na iweze kukua ni moja wapo ya kutupa nguvu kuweza kukabiliana na usetani. Nimeomba hayo madogo nikijua yale mengi Mungu wetu unayajua. Amen.
Amen.
Yes.
Hiyo maombi ilikuwa ya chakula kweli.
Yeah, tunaomba Mungu asaidie ikuwe ndio nguvu ya kukabiliana na hao mapepo.
Hey. Hmm? Maombi ya chakula inaenda 1 hour.
Mm.
Ah, uko nataka tukule.
Mm.
Eh?
Mm.
Ya chakula inaendaga mbio.
Mm.
Mm?
Mm.
Wanataka kufanya deliverance kwa chakula. Daudi.
Mm?
Hey, najua ni nini inakushikanga, najua. Hiyo naelewa. Mm? Mm.
Mm. Jua ukiamua kuongea na Mungu mambo iko namna hiyo.
Mm.
Nilikuwa jana ndugu yangu
Mm.
sana.
Eh.
Mm? Hiyo ni pastor.
Tuangalie kwanza.
Ah, pastor, namna gani bwana?
Yes. Amen.
Karibuni sana.
Asante.
Thank you so much.
Okay.
Ya, ni aje ndugu yangu?
Poa.
Uko aje?
Niko salama.
Umenipata nikikula, I'm sorry for that.
Oh, thank you, thank you.
Yes, karibuni, karibuni sana.
Na ni vizuri watu kukula.
Mm.
Kujenga mwili.
Kujenga mwili.
Wewe wewe.
Pastor, you are so smart, man.
Mm.
Thank you.
Eh?
Thank you.
Wewe namna gani?
Mzuri sana.
Yes.
Mm.
Karibuni sana.
Eh.
Sisi tumejiseti hapa.
Pastor, leo ni umeamua aje?
Eh.
Mm.
Leo
Leo ni kwenda bunge direct.
Anaenda bunge. Mm.
wacha tuombe hata kama mko kwa meza.
Eh.
Mm.
Okay.
Father, in the mighty name of our Lord God Jesus Christ, we honor you and we give you glory, Jehovah Jireh. We never knew that the day like today we will be here. Not because we are better than those who are dead, not because we are better than those who are unable right now, but because of your grace, O King of Glory. Baba, asante kwa sababu ya hii studio. Baba, asante kwa sababu ya Senior Dave. Baba, asante kwa sababu ya DCI, no, Fred. Baba, asante for all the stakeholders ambayo wamesimama na senior, especially at this tough time. God, I pray that may you open up so that you may help this young man, because kutoka kwa hii studio kuna makanisa zimeendelea, kuna washirika wamepata uponyaji, kuna washirika wamepata neema, Jehovah God, wengine wameokoka. Naomba katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho tutafanya hapa Baba, ilete ushindi, ilete neema, Jehovah God. I've realized that we are very weak, but when we are weak is when we are strong. Be with us, for I pray trusting and believing in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Yes, once again.
Amen. Thank you so much.
Karibuni sana.
Amen.
Karibuni sana,
Yes.
Sasa ndio tunakula
karibuni sana.
Asante.
hapa lakini unaweza ukaingia pia.
Mm. Hey.
Yeah.
Nimesikia umeniambia wewe saa hii uko fasting unakunywa tu chai.
Na furthermore, in our tribe huko Suba huwa tunasema ukipata mtu akikula inamaanisha unaongea vizuri. So we are talking good about you.
Mm. Oh.
Yes.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mhm.
Otherwise we are proud of you. Leo nilikuwa nashukuru Mungu kwa sababu ya reports ambayo nimepata.
Mm.
When I'm in this attire means Mungu ashashinda.
Mm. Mm.
So no more war. It's a matter of now we are just completing the remaining part, like what we want to do today.
Mm.
Yes. We are very proud of it.
Okay.
Thank you.
Niulize. Mm. Kia watumishi wa Mungu chai.
Oh, sawa.
Tukiendelea.
Oh, thank you.
Thank you for tea.
Yeah, at least. Tumeombea already.
Okay.
Yeah.
Mm.
Mm.
Otherwise, do you see any improvement after prayer within this ndoto mbaya mbaya? Bado unaona ndoto mbaya mbaya? Uko sawa.
Mm.
Hata I feel some peace within the studio.
Ni kweli. Yes.
Yes.
Mambo namna gani?
Iko sawa.
Mm.
Mm.
Yes.
Umesema lazima ufike tuweze kuokoa hiyo kondoo ya Mungu.
We want to meet the obligation of our Almighty God. Yes.
Takuletea kakiti ka kuwekelea pastor hapo.
Oh, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
Tabizi ameleta.
Mm.
Thank you.
Mm.
Asante sana. Hey. Unaendeleaje baba?
Salama.
Eh.
Mm.
Bado unafikiria kuhama ama umetulia sasa?
You escape the problem. You don't want to solve the problem.
Imagine.
No,
Sasa si unaona Yesu anafanya mambo. Hmm?
Sana.
Hmm? Hey, ile siku tulikupata hata kukula huwezi kukula. Unawaza, unafikiria, eh? And that's why unaona Mungu akiingia mahali huleta peace. Yeah?
Mm.
Na amani ya Yesu ikiingia mahali kila kitu kinakuwa nyuma. Ile siku Bwana haukutunulia hata kachai, haukutupatia kachai tukakunywa.
Inakuwa sawa.
Lakini leo tumekupata uko jovious mpaka tunakunywa chai.
That is the grace of the Lord. Yes.
Sifa za Mungu.
Amen. Amen.
Asante sana.
Ulisema hakuna haja ya kupotelea shida.
Don't run away from problems.
Mm.
Watu wengi wakiona shida wanaondokea. No. Don't leave your behind where there is when there is a problem.
Yes.
Hakikisha umalize kabisa. When you move to another level, you move kama ushashinda hilo. Challenges are there to sharpen our spiritual realm. Yeah. We are proud.
Mm?
Acha tukule.
Chapo iko hapa.
Ile ninajua sisi tunajuana hapa kwa barabara. Some people tumesalimiana, we can, yeah. Wacha lete tuoshe mkono.
Mm. Yes, Pastor Patrick. Nasemaje?
Niko salama.
Can I get even ama naendaenda ni wash?
Niko salama kabisa.
Yes.
Unajua hii inanikumbusha maandiko katika Matthew chapter 9. Wafuasi wa Yohana Mbatizaji na wazee Masadukayo wakamwendea Yesu akamwambia, Bwana, sisi huwa tuna fast na mbona wanafunzi wako hawafast?
Eh.
Akawaambia, Bwana, kuna wakati wa kufast itakuja, lakini ukiwa na bwana harusi huwezi fast. Eh? Unaona? So kuna wakati wa kufast, kuna wakati wa kukula. Sasa huu ni wakati wetu wa kukula. Tumekuwa kwa mlima na imefika mahali sasa pia ni kukula.
Ukweli.
Tujenge mwili ili tuwe na strength za kimwili.
Inaitwa Last Supper.
Haina shida. Then another thing that I may say concerning fasting ni kwamba many people are fasting and they don't know what fasting is.
Yes.
Yes.
You know, according to the history, fasting, when you are fasting,
Unaonanga ukimaliza.
Pastor, anytime you go for fasting, hakikisha umerudi na jibu.
Yes.
That's why uliona in the book of Daniel 10, Daniel went to fast. Ilibidi Daniel angoje mpaka hiyo kitu ipatikane. Mi hakuna siku nimeenda fasting nimerudi kabla sijapata chenye nataka.
Yes.
And that's why unaona Waisraeli kama walikuwa wanasema wakati Esther aliorganize fasting na anko wake Mordekai, waliomba mpaka wapate jibu.
Mordekai.
But many of us, mtu ana fast sijui 70 days, sijui how many.
Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak